أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر طاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدلا وهو السميع العليم. أحييكم بتحية الإسلام المبارك وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu ambaye si mwingine ni Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila kuwasahau maswahaba wale ambao waliotoa juhudi zao wakamwaga damu, wengine wakavunjika mikono na miguu, wengine wakapata shahada. Ndugu zangu, Aljumaa ya leo ni Ijumaa tunaweza kuita kwamba ni Jumaatul Farah, Ijumaa ya kufurahi, kwa sababu amezaliwa binti yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo mada yetu ya leo tutamzungumza Bibi Fatima, kuzaliwa kwa Bibi Fatima ambayo tunaisema siku kama hii ndiyo siku aliyozaliwa, kama muarikhuna wanavyosema wulidat yaumal jumaa, kwamba Bibi Fatima alizaliwa siku ya Aljumaa kama hii ya leo ndipo alipozaliwa. Lakini kabla hatujamzungumzia huyu Bibi Fatima, tumjue man hiya Fatima. Fatima ni nani? Watu wanaweza kusema unamzungumza Fatima, Fatima wako wengi, Fatima bint Muhammad wako wengi. Hasa huyu tunayemzungumzia leo ni nani? Anasema hiya Fatima Zahra binti Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib ibn Hashim ibn Manafi ibn Qusay ibn Kilabi ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihri ibn Malik ibn Nadri ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudraka ibn Ilyasa ibn Mudirrah ibn Nizar ibn Ma'addi ibn Adnan wa ummuha kanat Khadija. Huyo ndiyo Fatima, hiya Fatima Zahra.
Binti Muhammad, ni Fatima Zahara mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni silsila ya familia ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambayo anajinasibisha nayo huyu Bibi Fatima Zahra, ambaye leo tunazungumza kuzaliwa kwake, ambaye wanahistoria wanasema wulidat yauma aljumaa, kwamba yeye alizaliwa siku ya aljumaa. Ingawa kuna ikhtilafu nyingi za kuzaliwa huu Fatima Zahra, ikhtilafu za maulama. Hunaka ikhtilafu fi tarikhi wiladatiha, kuna tofauti za maulama katika historia ya kuzaliwa huyu Bibi Fatima Zahra. Ngawa swali unaweza ukajiuliza kwamba Fatima alizaliwa siku moja, kwa nini tofauti? Alipozaliwa hakuna ambaye hakujua kwamba Bibi Fatima amezaliwa. Wai tofauti? Tunaweza tukajibu tukasema tofauti lazima ziwepo. Kwanza, kulingana na mazingira yaliyokuwepo kwa Mtume Muhammad na walivyokuwa wakimtazama Mtume Muhammad. Inawezekana Mtume amewambia amezaliwa tarehe fulani na siku fulani, lakini kulingana na tajahulu za watu, upuuzi, kupuuzia, wakaacha kuandika, ikawa ni mubham tarehe ya kuzaliwa huyu Bibi Fatima mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tofauti ya kwanza, Ahlus Sunna wal Jamaa wao wanasema annaha wulidat qabla al-bi'tha, kwamba yeye alizaliwa kabla al-bi'tha, yani kabla ya utume, bi khams sinina, kwa miaka mitano baada. Wulidat qabla al-bi'tha an-nabawiyya, alizaliwa kabla ya utume, yani kabla Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama hajapewa utume in ahli sa. Kwa hiyo kama mtume alipewa utume akiwa na miaka 40, maana yake kabla al-bi'tha bi khams sinina, kwa miaka mitano nyuma, utajua idadi, utapiga hesabu hapo. Na kipindi hicho wa Quraishu tabni albayta yawma hakama waliduha an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi nizai hawla al-hajari al-aswad. Kipindi hicho ni wakati Makureishi walikuwa wakijenga nyumba tukufu ya Kaaba. Wakati wakijenga nyumba tukufu ya Kaaba, siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahukumu Makureishi katika nizaa, ugomvi ulikuwepo mkubwa katika jiwe jeusi. Makureishi, yale makabila Makureishi walikuwa wakijifahari, kila kabila linasema mimi ndiyo bora, jingine linasema ndiyo mimi ndiyo bora. Wao ndio wana haki ya kulichukua jiwe na kulisimika sehemu ile, na wengine wanasema sisi ndio wenye haki ya kulisimika jiwe lile, na wengine wakisema sisi ndio wenye haki. Haya ni makabila ikhtilafu. Kwa hivyo Ahlus Sunna wanasema amezaliwa wakati huo Mtume alipowahukumu Makureishi wakati wametofautiana katika jiwe jeusi la Kaaba tukufu, nani au kabila lipi linaweza Likasimika jiwe hili. Kila mmoja anajua namna gani makabila ya Waarabu yanavyojifaharisha. Yani kabila moja linajifaharisha kwamba mimi ni bora kulikoni wale na sisi ni bora kulikoni wale. Lakini Mtume Muhammad wahadahum, aliwaweka pamoja, alitandika kitambara akaweka jiwe katikati. Kwa hiyo kila kabila likahakikisha limeshika kile kitambara na kila kabila likahakikisha limeweka lile jiwe. Kwa hiyo Mtume Muhammad aliwaweka kitu kimoja, na ndiyo siku ambayo Ahlusunna wanasema amezaliwa nani? Amezaliwa Bibi Fatima. Wa amma Ibn Barri wal Hakim, Ibn Barri na Hakim wao wanasema annaha wulidat wa umru nabii 41 ama, yani ba'da sana min albithati an-nabawiyya. Ibn Barri wal Hakim wao wanasema kwamba Bibi Fatima alizaliwa na umri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa na umri wa miaka 41, yani baada sana, baada ya mwaka mmoja min bi'thati, na yani baada ya Mtume Muhammad kupata utume. Angalia ikhtilafu ya kwanza na ikhtilafu ya pili. Ya kwanza inathibitisha kwamba zama alipozaliwa Bibi Fatima ni zama ambazo Makuraishi walikuwa wametofautiana. Ibn Barri wal Hakim wao wanasema la, Mtume Muhammad alimpata Bibi Fatima akiwa na umri wa miaka 41. Hizi ndio ikhtilafu ambazo zilizokuwepo, ikhtilafu ambazo hazimtambulishi Bibi Fatima alizaliwa siku gani. Je, alizaliwa kabla ya utume au alizaliwa baada ya utume? Wa amma Shia aktharuhum, wengi wao mashia wanasemaje? Anna Fatima, kwamba Fatima wulidat ba'da al-bi'tha an-nabawiyya, kwamba Fatima alizaliwa baada ya Mtume Muhammad kuwa tayari ameshatangazwa kuwa ni Mtume Muhammad, ni mtume. Bi khams a'wam, kwa miaka 5. Kwa hivyo miaka Mtume Muhammad alipofikisha miaka 45 ndipo alipompata Bi Fatima Zahra salamullahi alaiha. Shia wao wanasema kwamba Fatima amezaliwa baada al-bi'tha, yani baada ya Mtume Muhammad kupata utume. Ibn Barri wal Hakim wanasema kwamba Fatima alizaliwa Mtume Muhammad akiwa na umri wa miaka 41, kwa maana tayari alikuwa ameshakuwa ni mtume, alishapewa risala. Na ama ahlu sunna wanasema la, kwamba Fatima alizaliwa kabla ya bi'tha, kabla ya bi'tha. Tatizo ni kujiuliza hapa sasa, hizi ikhtilafu, why ikhtilafu zimetokea? Shia wanasema hivi, maulama wengine wanasema hivi, na wengineo wanasema hivi. Tushike lipi? Tuchukue lipi? Sisi tunapojua kwamba fa in tanazaa fi shay, watu wakigombana kwa kitu, faruduhu ila Allah, jambo hili rudisheni kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu wa Rasul na Mtume Muhammad. Kwa hivyo mnapohtilifiana kwa jambo lolote lile, jaribuni kulirudisha kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anasemaje na Mtume Muhammad anasemaje? Je, Fatima alizaliwa kabla al-bi'tha au Fatima alizaliwa baada al-bi'tha? Tunarudi kwa Mwenyezi Mungu anasemaje na Mtume. Tunakuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anathibitisha ya kwamba Fatima alizaliwa baada al-bi'tha, laisa qabla al-bi'tha, alitumwa baada al-bi'tha. Na aktharu ulama Shia ndivyo wanavyosema kwamba Fatima alizaliwa baada al-bi'tha. Lakini huyu Fatima heshima yake katika Uislamu au katika hii dunia tuliyokuwa nayo ni ipi? Fatima makani yake, muarrikhuna wanasema li Fatima az-Zahra binti Muhammad makanatun adhima. Fatima ana sehemu tukufu kubwa inda almuslimin, kwa Waislamu wote, bishatta tawaifihim, kwa mataifa yao yote ana sehemu huyu Bibi Fatima az-Zahra. Fatajma ala annaha laha sha'nun inda Allah, kwamba Fatima ana sha'an mbele za Mwenyezi Mungu kuliko wanawake wote. Bibi Fatima sha'ani yake ni tofauti na sha'ani ya mwanamke wa kawaida. Ana sha'ani inda Allah, ubora wake ni tofauti na ubora wa mwanamke yoyote. Wa annaha sayyida nisa, na yeye huyu Fatima ni sayyida, ni bwana kwa wanawake wote fil alamin. Na sehemu yake, ihtiramu yake, heshima yake, ubora wake, la yusharikuha siwa alqalil, hakuna mwanamke yeyote anaweza kuwa na nafasi kama ya Bibi Fatima isipokuwa wanawake wachache tu, siwa alqalil minan nisa, isipokuwa wanawake wachache. Kwa hivyo Bibi Fatima shaani yake ni kubwa kuliko wanawake wote duniani. Ubora wake ni mzito, ubora wake ni tofauti na ubora wa mwanamke yoyote hapa duniani, kama anavyothibitisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anasemaje? Anasema Fatimatu bid'atun minni, kwamba Fatima ni bid'a, ni sehemu, ni pande la nyama linalotokana na mimi. Tazame huyu Fatima, Fatima bid'atun minni, ni pande la nyama linalotokana na mimi. Tena Mtume anakazia, anarejea man adhaha, tena akatumia man adhaha, yeyote atakayemuudhi fakad adhani, atakuwa ameniudhi mimi. Kwa hivyo piga picha kwamba utakapokuwa umekwenda tofauti na Bibi Fatima, basi wewe utakuwa umemuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukimuudhi Mtume umemuudhi nani? Umemuudhi Mwenyezi Mungu. Na mkimuudhi Mwenyezi Mungu, Mungu ndio anayejua anapokuweka yeye. Kwa hivyo sehemu ya Bibi Fatima ni sehemu alia, ni mwanamke bora, afdalun nisa, kwa wanawake wote.
duniani. Na mfano wa Fatima kwa ubora wake ni mfano wa Maryam binti Imran, mfano wa Maryam binti Imran, ma annahum yu'minuna anna Maryam min afdal nisa'i alalamin. Watu wanaamini kwamba Maryam ni katika wanawake bora duniani, ni katika wanawake bora duniani Maryam. Wa atqahunna, na ni mcha Mungu mno Maryam. Ukisoma hata katika Qur'an, akiulizwa kunako chakula alichokuwa akikutwa akikitumia, anna laki hadha, hiki umekipata wapi? Kwa hivyo uchamungu wake ulikuwa ni uchamungu hali ya uko juu mno. Lakini huyu Maryam huwezi kumweka sawasawa na Bibi Fatima ma kauniha afdal. Kwa hivyo Fatima ni mbora kwa wanawake wote, pia Maryam ni bora, lakini kuna muhimu na ahabu. Kwa Fatima Zahra ni afdalu nisaul alamin, ni mwanamke bora kulikoni wanawake wote duniani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kujua afdalia za Bibi Fatima Zahra alayha salam, namna gani daraja lake lilivyokuwa juu. Daraja lake ni juu zaidi, kama tulivyosoma riwaya, Fatima bid'atun minni, bid'a yani ni pande linalotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man adhaha, mwenye kumuudhi, faqad adha, yani ni sawa sawa. Kwa hiyo Fatima na Mtume ni kitu kimoja. Kwa hiyo ukimuudhi Fatima umemuudhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis